Alikuwa ametulia, alikuwa amenyamaza.
Anaongea hivyo. Sasa hii umekuja hapo umetulia, saa hii umenyamaza.
Amerudishwa vizuri,
Unajua wewe unaongea,
Umeanza kierere.
unaopayuka payuka hapa.
mnaongea juu mnaona hii kitu kidogo hii. Hebu tuende mpaka kwangu muone damu yenye iko huko.
Ah, sasa kwenda kwako kufanya nini ba?
Hebu amuka tuende bwana.
Ah, zi bro.
Amuka tuende.
Ah, kaa tu chini kwanza.
Unajua sasa, unajua tunaongea mnaona
Kaa tu chini. Sasa huko
Nawaambia huyo shetani ya
hii mnafikiria
tutaenda huko aje?
mwanamke na yeye aamke
Hapana,
ni nini?
aende.
mimi ni shetani ya mwanamke.
Eh, nyinyi ndio mnakula watoto mtoto wangu.
Unipe title deed yangu.
Ungeamuka tuende kwa nyumba uone.
Medical but I work.
Umeendaenda usi sana.
Nimeenda OC huko Saudi, nimepelekwa na mabosi wangu mpaka wamechoka, wakaniambia nirudi Kenya mpaka mguu ipone kwanza.
Tu pole pole, alafu ndio taenda nitakupeleka kwa daktari.
Okay.
Nitamuita, nitakupeleka mahali utapatana naye.
Okay.
Alafu akuangalilie hiyo mguu kwa sababu hiyo ndo pia ilichangia we kukuja. Ni make sure amekusaidia.
Unaleta bwana mwingine kwako. Huku unasema ni kwako.
Mi si bwana yake.
This is my house.
Hmm?
This is my house.
Nitawaelezea mi ni nani. Si tukae chini basi tuongee.
Hakuna.
Chapa yeye kabisa.
Mimi haki mtulie haki.
Chapa yeye.
Tulieni.
Niache. Niue.
Ni kama mzazi wake na unamfanyia hivyo si vizuri.
I thought Mama had promised me a mockingbird, and
Mimi si mzazi wake.
Usitupanishe bahati yake haki.
each note that she sings kind of reminds me of
Wewe si mzazi wake.
Ah, mi si mzazi yake.
her.
Mzazi yake alikufa.
A brand new bottle.
So ndo kama wewe ndo kama. So venye mmetulia hivi bro, atakao umeniumiza mkono.
Nimekuumiza wapi bro bana? Unasema nimekuumiza. Ni wapi nimekuumiza?
So umenichapa na hiyo kimuti yenye umekuwa nayo.
Nimekuchapa wapi?
Unakuja hapa na vita, unakuja na vita na unauliza.
Sijakuchapa mahali popote mimi. Ati vita na mtoto mnaweza linganisha? Nyinyi mmeniulia mtoto alafu naona.
Nyinyi mnashindia mkisema mtoto mtoto na mimi
Nini ilihappen? Unajua
Hakuna
mmeleta hapa kwa wenyewe.
nimetaka tukae chini tuongee.
tuna sasa nyinyi
Nini ya maana kuliko mtoto?
We, mimi sitaki kujua
mnaanza, tumekaa chini.
Nini ya maana kuliko mtoto?
mtoto ni wako, mimi nipeni title deed yangu.
Sisi tunataka mtoto, sisi hatutaki mambo mingi.
Kwenye yako. Ulize mambo ya vitu yako.
Tukikaa chini msifikirie tumekaa tu ati oh nini.
Ukikuja hapo ulikuwa umesema unaleta vitu zangu, sasa
Sisi tunataka mtoto.
Eh, nipee mtoto na mimi nikupee vitu zako.
unaleta nini? Kwani mtoto ni mimi nimekuulia?
Eh, wewe ndio umeua mtoto wangu.
Hii ni excuse sasa.
Hapana.
We, huyo daktari mwenye ulileta ndiye amefanya hii mambo yote.
Nini ilihappen?
Sisi hatu
Nini ilihappen kwani bro?
We bro, wacha tusianze kuuliza nini hata.
Unajua hata
We unajua unaelewa kila kitu yenye imehappen, alafu nauliza nini hapa.
mi sielewi. Sasa nyinyi mmekuja hapa na hizi vitu, mi hata sielewi anything.
Na sasa wewe ndio ulileta huyo daktari.
Sasa kusema
Lazima
Haku
hizi vitu,
mngebeba
daktari haku
Wewe ndio ulileta huyo
hizi vitu hapa.
lazima
daktari
Lazima
mngebeba.
yako.
mngebeba.
huyu ni mtoto wangu ako
Lazima
Ulimleta nini?
hapa.
mngebeba.
Lazima mngeleta hapa.
Ulimleta nini?
Lazima ningekuja na evidence.
Sasa unakuja na
Sasa hii ni evidence.
Hiyo sio vitu.
evidence gani hizi?
Huyu ni mtoto wangu ako hapa.
Hizi ni vitu gani umeleta hapa?
Huyu ni mtoto wangu nimebeba.
Bro, wacha mambo mingi bwana. Hizi usicheze na uhai bwana. Mmeua mtoto.
Si ulikatazwa hukusikia?
Sasa wewe ndio unajua kila kitu, si ndio?
Alikatazwa nini? Unajua wewe hujui uchungu ya mtoto.
Mimi sitaki kujua.
Unajua wewe ni sasa uzaangi watu usikii uchungu ya mtoto.
Ati hutaki kujua? Huyu ndiye
Unaniita tasa, lakini vitu zangu utarudisha.
huyu mama ndiye anajua kila kitu huyu.
Eh, mimi najua kila kitu.
Mnaua mtoto wangu alafu mnatai title deed ni nini?
Pesa ni ya maana kuliko uhai ya mtu, si ndio?
Nyinyi mliniita hapa mkiniambia mnaleta nini?
Mtoto.
Sisi tunataka
Mliniambia mnataka kupatana na mimi. Hata guys, hata sijakuja
Kama ni mtoto singekuja.
Nyinyi ndio mnataka uhai ya huyu mtoto wangu kukufa.
na daktari. Unajua sikuita daktari juu mimi nilijua naleta hizo vitu.
leta huyo daktari, wewe leta huyo daktari
Mbona
Unaona?
tunataka.
wanadanganya? Walikuwa wanakuja na excuse ndio wasilete vitu zangu.
Tumlete huyo daktari. Leteni huyo daktari
Mtoto
Wewe
kwanza.
ni wenu.
Unaona kazi ya daktari wenu?
ulinipigia vizuri ukaniambia unataka kupatana na mimi.
Hapana, mimi ningejua hizi ndio vitu wanaleta, mimi singekuja.
Unaona kazi ya daktari wenu? Wewe unaona hata kazi ya daktari wenu?
Hiyo si kazi ya daktari wetu. Bibi yako aliambiwa hakusikia.
Ah, kusikia chezi tunataka.
Hapana. Hiyo daktari wenu alifanya nianze kujikuna na jikuna mpaka najikuna sehemu siri huku wewe. Wewe.
Sasa si wewe ulikatazwa, si ulikatazwa?
Na sasa mkaamua kufanya hivi.
Nilikatazwa nini? Wewe na huyo mrogi wako ndio mmekula mtoto wangu mtoto hapa.
Unajua hii yenye mmeleta hapa ni haramu.
Ni haramu aje?
Hii tabia gani?
Ni haramu.
Hii
Alafu
Mnaendelea mtoto wangu kafara hapa ndio mtajirike hapa.
mume
Hapana,
Sasa
sisi tunataka
mtajirika na
tena mambo ya kutajia
sisi we
mtajirika na damu yangu.
kafara imetoka wapi?
wacha tuache mastori mingi ama mnataka tena tuendelee na vita juu sasa sisi hatuwezi kubali
sasa mambo ya kafara tena imetokea wapi?
Na kwani wewe mmepiga
mmeua mtoto.
Unajua bro.
simu mnasema mnaleta title deed. Tena sasa tena mmeanza mambo ya mtoto.
Tunaleta title deed ya nini? Hii
So ilikuwa mnatumia kuniambia kuleta title deed ndio mulete hizi vitu hapa.
Nitawapea mkirudisha mtoto wetu.
tulete hizi vitu na nyinyi ndio mmefanya.
Sasa umeacha kujikuna, umeanza mdomo.
Unajua hata nyinyi mtafanya hata
Sasa nimeanza sababu nimeweza kujikuna.
Kama amunge mroga
Rudisha uhai ya mtoto wangu nikupee title deed zako.
Umeacha kujikuna, umeanza mdomo.
kama amunge mroga ange tu hii mimba
oh. So
Ningekuwa hapa na mtoto wangu.
angetoka.
tumefikishania hapa turudishe uhai ya mtoto, ni mtupee title deed.
Wewe ni muuaji wewe.
Hivyo ndio mmeamua.
Itabidi mrudishe mtoto.
Nyinyi kwanza ni wauaji nyinyi. Unaona watu wenye wanavalianga hivi, wao ni wauaji, ni wa Alshabab.
Na watu mtaleta mtoto.
Sasa mnaua mpaka wenye wamebeba kwa tumbo.
Sasa dini imekukosea nini?
Wewe mtaleta mtoto. Sisi hatutaki kujua. Hiyo mambo na title deed hatutaki kujua.
Nini ili happen? Nini ili happen basi ndio mkafikia hapa?
Sitaki maswali, nataka mtoto wangu.
Sisi tunataka mtoto bana. Wacha mambo mingi, tunataka mtoto.
Unajua bro, unajua nimewakalisha chini at least mtuelezee.
Na huyo daktari
Juu mimi hata bado niko confused.
Fanya nini? Hapa tunaongelelea unipee mtoto wangu, alafu sasa hizo vitu zingine zikuje baadaye.
wewe, na mmejua kitu yenye mmefanya.
Unajua mmekuja tu na hizi nini na hizi zenye ziko na damu Na kuanza kuniambia tu mnataka mtoto.
Mnaelewa kitu mmefanya hapa.
Hata sielewi mnasema mna nini nini.
Nakuuliza mna ni sasa wewe si unaona na macho?
Nini uelewi hapa? Huyu ni mtoto wako hapa. Nasikia? Mambo ya kitu itakuja baadaye.
Aje sasa.
Mrudishie uhai wa mtoto wangu.
Tunataka mrudishe mtoto.
No, yako ndio important sana.
Hatutaki mambo mingi.
Yetu ijalishi, si ndio?
Ah, hiyo ingine itakuja baadaye.
Hatutaki mambo mingi.
Wewe unajua ushikangi mimba.
Itakuja baadaye, wewe si ulikatazwa.
Ushaibeba mimba ukajua uchungu ya mtoto wewe.
Bro,
Sasa utashindanga hivyo.
unajua tutashinda hapa kuzunguka na hii
Tashindanga hivyo.
Utashinda ukimwambia hivyo mambo ya kupata mtoto.
maneno. We, sisi nataka
Juu hajui uchungu ya mtoto huyu.
Mungu ndiye anapeana mtoto bana.
Juu hajui.
na mbona mlimtoa?
Na sasa nyinyi mnatumia mashetani zenu kutoa mimba yangu ndio nini?
Sisi ndio hatujamtoa.
Na utajirika na mtoto
Hii mambo yote imetokea
Hii wewe ulikuwa unasema hii punishment imetokana aje?
wangu, damu yangu hapana.
ni kutoleta vitu za wenyewe.
Tunataka sasa mkaamua kuua mtoto.
Haikuwa
Wewe unajua hata hujui kenye bibi yako ametufanyia.
Tuna
huyu unajua hata huyu
Hujui kenye bibi yako ametufanyia, hata ungekuwa unatuuliza nini imeendelea. Huyu mbona
hauoni
sasa
Awaulize nini?
anaongea?
hiyo
Awaulize nini?
Anafaa aniulize nini napitia mimi.
tungeulizana kama mao.
Kama nani?
Tungeulizana sasa kitu ya kwanza mlimfanya aje?
Unapitia kwani wewe ni bibi yake?
Anachukuna kuna ajielewi, tungeulizana aje? Tunaweza ulizana aje kama mmeharibu?
Wewe uliona ile siku venye alikuwa ananipiga ama hukuona?
Sasa hiyo mambo
huyu alikuwa kweli
Unapigwa wewe ni mtoto?
yote.
Si ile siku alivunjwa na daktari
hiyo siku tumekuwa tukipigwa. Unajua venye umekuwa ukitupiga.
Lakini si mmeona mambo
anipiga.
Unapigwa wewe ni mtoto?
mmefanya?
Aya.
Si mmeona mambo mmefanya?
Kiburi imeanza.
Sasa bro, hii mambo yenye unaona yenye inaendelea,
Sasa shida hapo nayo ukimuita bro ni kama hujasikia uchungu ya kupoteza mtoto.
unajua
Hafai kuniita hata hivyo. Kwani iko na uchungu gani mtu kukuita
huyu
Kwani ni brother yako?
bro?
huyu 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 muuaji, waja tuongee na yeye ndio tujue venye tutapata huyu mtoto.
Muuaji, huyu muuaji unamuita brother yako? Ati ni ati bro. Mnaongelea nini? Ni nini mnaongelelea?
Sasa tulikuwa tumekuja hapa kuongea, tulikuwa tumekujia title deed.
Unajua nini? Nilitoka kazi, unaona mimi nimetoka
Na mimi tumekuja kuchukua kudai mtoto wetu hapa.
Sisi tutaki hizo historia zako.
kazi, nimetoka kazi nikakuja nikapata kwa nyumba bibi yangu damu imejaa, anasaidiwa hapo na majirani hapo.
Wewe tupe title deed, mimi nataka kuenda.
Kuna hata sister yangu ikabidi nimpigie simu akuja amsaidie. So mi nikashindwa sasa hii ni nini inaendelea? Lakini nikakuja kuona kiini venye tulitoka huko kwenu akichikuna kuna, hiyo mambo ilianzia hapo.
Hawa ni wauaji.
Sasa
Kwani wanatoa kafara?
tunataka tujue huyu mtoto atapatikana aje.
Hadi mtoto kwa tumbo yenye hawajawakosea lakini mnamtoa kafara. Hey.
Tunampata aje huyu mtoto bro?
So umesema ulienda kwa nyumba ukapata kama umempeleka hosi ama?
Sijampeleka, niliita daktari, kuna daktari niliita akaona venye ako, akasema haezi mtibu venye ako hivi. So akasema paka arudishwe nini kwa daktari wa kienyeji, na wewe ndio unajua huyo daktari wa kienyeji. Sasa tukashindwa tutarudisha aje huyo
Sio hata ni daktari ama ni shetani. Shetani yao walikuwa
Sasa mbona basi
daktari wenu.
wameleta hapo. Hawa ni madevil worshippers hawa.
umekuja hapa? Mbona umekuja hapa basi?
Sasa huyo mwenye alimfanya hii mambo yote bro, yenye tunaongelea hii,
Hawa ni madevil worshippers wanataka kutoa kafara ndio wakule
Unajua huyu bibi yako kiburi yake bado haijaisha.
Msikia
So unaona venye anaongeongea mambo mingi hapa.
yeye amepoteza mtoto, amepoteza mtoto.
Si ati ni kiburi. Huyu hii ni mtoto wangu ako hapa. Mnatoa mtoto wangu kafara ndio mtajirike.
Si ni wewe tu umekuwa ukihumble tu daktari akiwa alafu akitoka
Ha.
Sasa
mnamea kiburi.
Huyo sio daktari, huyo ni shetani.
wewe kitu yenye utafanya
Si huyu mtu alikuwa ametulia vizuri daktari time
ile
wewe, kitu yenye
alikuwa.
siku alikuwa anajikuna hakuwa
Alikuwa ametulia,
wewe bro,
anaongea hivyo.
alikuwa amenyamaza.
Sasa hii umekuja hapa umetulia.
unajua
Saa hii umenyamaza.
Amerudishwa vizuri
wewe unaongea,
Unaweza kierere.
unapayuka payuka hapa.
mnaongea juu mnaona hii kitu kidogo hii. Hebu tuende paka kwangu muone damu yenye iko huko.
Ah, sasa kwenda kwako kufanya nini ba?
Hebu amuka tuende bwana.
Ai.
Ah, zi bro.
Amuka tuende.
Ah, kaa tu chini kwanza.
Unajua sasa, unajua tunaongea
Kaa tu chini. Sasa huko
Nawaambia achukue
mnaona hii mnafikiria
tutaenda huko aje?
mtoto wangu
Hapana,
ni nini?
mwanamke aende.
mimi ni shetani ya mwanamke.
Eh, nyinyi ndio mnakula watoto mtoto wangu hapa.
Unipe title deed yangu.
Ungeamuka tuende kwa nyumba uone damu yenye imejaa huko. Unajua mnafikiria hii ni kidogo nimebeba tu kidogo evidence.
Kaa tu hapo chini
Lakini kwa nyumba
Hiyo ni shida yako na bibi yako.
kwanza. Sasa hii unajua hii ni mambo yenu bado.
Mimi nitupee title deed. Mimi nataka title deed. Hussein, mimi nilikuwa nakuja hapa kwa sababu ya
Hmm?
Mtu kama hajaibeba mimba
title deed yangu.
Unajua hata
anajua
Mimi mambo
nashangaa sasa.
aje.
yao na mtoto, mimi sitaki kujua.
Hmm.
Hiyo ni kiini ya shida zao.
hiyo ya mambo ya title tutaongea baadaye.
Unajua umezoea kuwa watoto ndio
Ngoja
Hatuongei baadaye, tunaongea saa hii.
mtajirike.
tutaongea baadaye. Wacha tuangalie kwanza venye huyu ata nini.
Hata hakuna kitu hata yeyote
Ama
Atafanya na si amesharudishwa vizuri
mmerudisha. Ha?
sasa kama
ajikuni, si anipea title deed.
Unaona hiyo shetani yenu, ako kamzee, ako kafupi.
amerudisha yako sawa, kama we ngoja fanya hivi, twende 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 kwanza kwa daktari upime kwanza uangalie,
Hata mkaita hapa tena, sigoji na wewe. Unaona ako kamzee wewe. Siendi. Wanipe mtoto wangu twende. Napimwa nini? Wanipe mtoto twende. Mtoto si ndio huyu?
Sasa saa hii utaki
Naenda kupimwa nini ingine?
twende utibiwe kwanza.
Au unajua
Unajua hujatibiwa bado, unatoka damu.
mnakataa na title deed yangu. Hiyo ni hivyo ndio.
Hawa unajua hawaelewi.
Hapana, hakuna pali mnaenda mpaka mnipatie title
Huyu atakufia hapa.
Wewe.
deed yangu. Hapana, wewe mnipatie vitu zangu
Nyinyi mnataka akufia hapa?
Hati ni
bro, kuna vitu zenye
ndio mwende. Hapana,
venye sina
ni mtu
Ah, bro, cheki,
nguvu. Ni venye sina nguvu wewe.
explain.
unasikia
Ningeamka na wewe. Wewe, hata wewe unanijua.
sikubali muende pahali.
we?
So kiburi imerudi.
Ah,
Sasa mimi nipigane na wewe nichukue
Ni venye sina nguvu ningeamka na wewe.
we ngoja, wacha niende na yeye,
vitu zako.
So mtu amekuwa aongei tu vizuri.
Hakuna pali mnaenda mpaka mnipee vitu zangu.
nampeleka kwa daktari kwanza.
Hebu toka hata tufanyi nini?
Daktari mgani? Hakuna pali mnaenda mpaka mnipatie title deed yangu.
Wacha tuende, aenda atibiwe kwanza.
Hapana. Hapana.
Ah, twende
Hatuendi.
Hapana, nipeni vitu zangu.
uende utibiwe kwanza.
Hebu niachilie. Unaona kaguvu yenye nimebakisha?
Mm.
Nitakugurumisha hapa chini wewe.
Twende, unajua bado anatoka damu na naona nyinyi hakuna kazi mnanisaidia hapa.
Kazi yako ni vita na uongo mingi. Umekuja hapa na uongo.
Haya, leta mtoto wangu niende. Leta mtoto wangu niende.
Mimi ni kwani wewe ndio
Tunaenda
Ama hiyo pikipiki niko nayo niende nikauze
nimekutoa mimba?
nampeleka kwa daktari atibiwe
ninunue mtoto.
Ati uze ununue
na tutakuja na maaskari
Eh.
mtoto na vitu zangu.
mpaka hapa.
Tutakuja na maskari
Oh,
Na sio
mpaka hapa.
unajua
Askari wa nini?
umechukua mtoto wangu.
Unaona?
Si wewe mtoto wangu.
Mimi
Itabidi
Umeua mtoto wangu.
mimi nimekupatia dawa
itabidi
Naenda kuuza hiyo shamba. Hiyo unaona hiyo title una claim hapa.
utoe na maybe hata nikutoa umetoa.
Naenda kuuza hiyo shamba ninunue mtoto.
Na wewe utajua ujui.
na tutakuja na maskari hapa.
kwani mnanuanga watoto wapi?
Ah, wewe niache.
Wacha sisi tuende, wacha tuende, tutakuja.
Wewe ndio umempeleka kutoa kafara.
Si wacha nimpeleke hosi juu nyinyi tunaongea hakuna kitu mnasaidia hapa.
Huyu ndiye amekupa huyu bwana yake
Sasa ameacha kujikuna tusaidii.
So wanaenda.
Ah, hakuna kitu mnasaidia.
Nataka tu title deed yangu.
ni kutoa kafara. Ukatoa damu yangu.
Umesaidiwa, umesaidiwa saa hii.
Wacha wacha sisi tuende nimpeleke hosi.
Hii Isaya utajuta. Hii Isaya utajuta hii. Damu yangu ukatoa kafara ndio utajirike wewe.
Hiyo title
Oh my God.
Hey.
hizo wacha tuende hosi.
We Amina, we pole. Ye. Hey, mambo gani sasa tena? Inaenda Amina. Unajua hii kitu imekuwa so shocking. Hmm? Unaona wameleta hadi madamu huku hivi sasa imekuwa aje?
Mimi hadi siamini.
Unajua nimeona siwezi kuwakinga, siwezi kuwazuia wasiende.
Mm.
Na unaona venye hiyo leso iko na madamu, madamu ndio hii hapa. Mtu akufia hapa hivi iniletee shida kwa channel yangu tena. Waseme mtu ali eh?
Mimi hata sijui niseme nini cause sikuwa na expect ni kitu kama hii, but kama ni mimba imetoka, this is serious then, cause we
Unajua sasa hapo atasema ati ni mimi ndo nilifanya hadi wakatoa. Hiyo sasa hii inaniweka kwa mashida, lakini Mungu yupo, Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu yupo. Nimeona sasa tukisema tunawazuia na pengine ni unaona venye wana behave huyu nini hizo madamu wako nazo nini, haikai clean.
yeah.
Haikai clean eh. Na sasa ndo kwa alafu upate ni ukweli mtu kuja na mapolisi waanze kutusumbua hapa.
Na kama ni uongo,
Unajua hata nimeshindwa nitaambia aje daktari juu vitu kama hii si hatu ku expect it happen.
hata mi sikuwa na expect hivi. Mi nilikuwa najua
No, nimempigia nikamwambia tu amtoe hiyo kujikuna ndio tuongee naye. But bado hataki kuongea. Nashindwa hata nitamwambia aje.
wanaleta title deed. Sikuwa na expect kitu major hivi, so I'm still in shock cause pia kulose mtoto it's a very heavy thing.
But unajua kitu mzuri ni hata venye tumewachilia wameenda, wafike huko mbele, maybe tupate daktari akuje, maybe tupate maybe walikuwa na kuna kitu yenye maybe haikuwa ukweli ama kuna mahali walitudanganya. Daktari ataiweka tu wazi.
Mi sidhani wanaweza danganya. Hii ni damu kabisa. Hii ni damu kabisa kabisa.
Ndio ni damu, yes, ni damu, yes, but maybe unaweza pata maybe si haiku happen in that way, maybe hata huyo bwana yake maybe alimpiga ama alifanya nini, unaona?
Mi
Sasa wanieke wakuje kusema ni that hiyo kujikuna ndio imefanya nini itoke, upate kumbe maybe ni kitu ingine different ili happen. Unajua hawajaongea.
sioni mwangaza, naona tu ni kama sitaipata vitu zangu. Cause tena kama huyu mama amelose mtoi wake,
Yeah, lazima upate. Ah, lazima upate, lazima upate. Daktari kwa in control.
atasema hii issue yote ni mimi nimeleta.
Daktari akikuja, hiyo sijali hiyo. Daktari akikuja ata control everything. Mi hiyo niko sure naye kabisa 100%. Na vitu zako, sababu hata ule mother in law pia alikuwa ameniambia anakuja. So sijui kama huyo amekuja na hii mother in law atakuja na nini juu pia yeye aliniambia na analeta zile do. Asema anakuja na do.
Same kama huyu amekuja na hizi. Na sasa hivi hadi ninaogopa cause kama mimba yake imetoka na nikifungwa na hakuna kitu nimefanya na nikifungwa sasa.
Mungu ako in control. God is in control. Unaelewa?
Mi nilikuwa tu nataka haki, hata sikuwa nataka mambo mob. Sikuwa nafikiri, sikuwa nataka mtu yote alose anything venye mi nime lose cause I know the pain. Sasa tena imekuanza kukua story ingine tena. Oh,
Sijali, sijali hii kitu. Mali imefikia guys. Unajua mother in law alikuwa amesema wanakuja. So sijui kama huyu amekuja na hii au amekuja na hizo pesa ama tena wataanza kutusumbua hapa. Maybe wacha tuone kama watakuwa wameleta hizo pesa, so tutafanya ukishika hizo do, alafu tufuatilie title deed. Bado utazipata tu. I trust you me. Bado niko na mimi nilikuhakikishia kutembea na wewe hadi mwisho.
nimeanza kuona giza.
So usiwahi choka.
Mi nimeanza tu kuona giza.
Usiwahi choka.
But hopefully tu kila kitu itaenda vizuri sasa.
Allah's power is in control. Never worry at all.
Okay.
So guys, wacha tuone kama huyu mother in law amefika ama nini. Nimeona kuna watu wamepita ile side ya huko. Alafu tuone kama ameleta hizo pesa ama pia ni vitu tu itakuwaje. So stay tuned na usichoke guys.